Anko Mussa.
Niambie Nanga.
Vipi?
Kama kawa.
Good. Fiti fiti. Nimekaa hapa najiuliza umekaa na nyoka? Kachati.
Kuna mtu mmoja ananikosha hapa. Cha naye faragha zangu za nini sasa? Unachungulia faragha? Faragha ni mali yangu. Wewe unaichungulia ya nini?
Alafu Mussa, nikwambie kitu kimoja.
Nini?
Ndevu zisikufanye wewe ukawa mbaya. Ndevu zisikufanye wewe ukawadhalilisha watu. Ndevu zisikufanye wewe ukajikuta gaidi. Mussa, matukio unafanya sio mazuri. Unafanya matukio ya kigaidi, ya kiuhaini.
Nanga mimi sija. Wewe unajua unazingua mwanangu. Mimi nilikuwa na mudi zangu, nilikuwa na habari zangu zingine kabisa. Unaanza kuniletea mara uhaini, mara sio ugaidi.
Wewe sema
Ugaidi nimeufanya wapi? Lini nimefanya ugaidi mimi?
unahujumu penzi la watu. Sio vizuri. Nakwambia, sio vizuri. Unahujumu penzi la watu. Mussa, wanaosema mke wa mtu sumu hawakuwa wajinga. Mimi nakwambia. Na mimi nakwambia ukweli. Ukifuatilia kwa makini, inawezekana wale nani wale wahenga wakawa ni mitume yetu, sema sisi watu weusi tumeamua tu kutowazingatia. Wahenga wale waone vile vile.
Yaani mke wa mtu sumu vipi? Mke wa mtu sumu inakuwaje? Yaani hivyo kwamba
Mussa, tusizunguke. Mussa, unatembea na mwanamke wa mtu sio vizuri.
yeye
Mke wa mtu sumu.
natembea na mwanamke wa mtu vipi? Yaani mimi sijakuelewa. Natembea na mwanamke wa mtu, naenda naye kutembea naye bombani, naenda naye sokoni, naenda naye wapi?
Unazini na mke wa mtu Mussa. Huyo mwanamke unahangaika naye eti faragha zangu, faragha zangu. Mwanamke ni wa mtu, huyo Jaki ni mwanamke wa mtu. Lakini nikikwambia hivyo ndio unatakiwa uelewe sasa. Maana tukiongea taratibu unaona mimi kama mweu, sijui unaona mimi mwendawazimu. Jaki ni mwanamke wa watu, mwanamke wa watu. Jiheshimu, na kama wewe hujiheshimu basi muheshimu mwanaume mwenzio.
Ah, lakini mimi sina kosa. Yeye ndo kanipanga.
Wewe jitie uchizi tu, wewe jitie uchizi.
Unajua nikwambia kitu kimoja. Kwenye mahusiano mwanamke ndo kila kitu. Mwanamke akisema yes, kila kitu kinaenda yes. Mimi hapa sina nguvu ya kuweza kumshawishi mtu wa mke wa mtu. Yule pale yeye ndo kaja kanishawishi. Yaani yeye ndo kanichukua mimi kanirubuni. Mimi hapa nina nguvu gani za kumrubuni mtu?
Kuna wakati inawezekana kabisa mtu asiwe na nia hovu, ila kutokana na ushenzi ambao mtu anafanyiwa. Unajua roho mbaya sisi tunajipandikiza, eh? Unajua hilo? Roho mbaya tunajipandikiza. Itafikia muda Mussa, alafu yule jamaa muone vile vile. Jamaa nuksi yule.
Yule mume wake.
Nuksi yule. Yule ataendesha magari makubwa. Nuksi yule. Yule mtu anaendaga Kongo, anaendaga Malawi, anaendaga Burundi, anaendaga nchi hizi, na kuna wachawi huko anakuzurura, kuna wachawi huko. Mussa, kuna siku utakuja utaganda wewe. Mimi nakwambia ukweli tu, video yako ya aina yoyote nikikutana nayo na posti mtandaoni yoyote ile, sitajali chochote, muda wowote, saa yoyote, nikwambie tu. Kwa sababu wewe uwezo kukaa bwana, mtu mzima unashindwa kujiheshimu. Wanawake wako wangapi Mussa mpaka wanatembea na mwanamke wa mtu? Wanawake wako wangapi lakini?
Yaani umesikia?
Unaniboa kweli.
Yaani kuna muda unajua wewe jifikirie. Wewe Nanga ujifikirie, au sio? Yule mwanamke yule. Mume wake sana kila kitu yule. Na yule demu ana uwezo, au sio? Hivi kwa uwezo wangu mimi niliokuwa nao na uwezo wa kupata nguvu ya kumtongoza mwanamke kama yule? Wale wanatutengenezea sisi mazingira, na unajua mimi kama nilivyokuambia, mwanamke akitaka lake hata chooni anakupa.
Kuona mwa kujilegeza kwa sababu mwanamke anakutengenezea mazingira.
Sio na
Mussa, utauponza.
Nanga, ngoja.
Nakwambia ukweli Mussa, utauponza. Unakoelekea wewe utauponza Mussa. Mussa, utauponza. Huo mchezo wako huo.
Ngoja, wewe unaniombea mabaya.
Haya.
Wewe unaniombea mabaya.
Na mimi nakuombea mabaya kweli.
Sawa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi nakuombea mabaya kweli, na kuna siku natamani kabisa likukute jambo lolote lile. Nimesemaje? Video yako ya aina yoyote nikikutana nayo na post.
Wewe unaniombea mabaya, lakini mimi nakwambia dua la kuku alimpati mwewe. Sawa?
Mi kuku.
Dua la kuku alimpati mwewe. Na kingine ni kwamba mbona kipindi nakuwa na wanawake tu ajabu ajabu kwa wana maisha hawana nini? Ulikuwa uongei hilo Nanga. Kwani wale wanawake walikuwa
Sio wanawake wa ajabu ajabu, sio wake za watu. Huyu unatembea naye ni mke wa mtu. Jamani, huyu anashindwa hata kunielewa, sijui hata mtu ana akili gani jamani.
hamna. Alafu kingine ni kwamba unajua katika haya maisha mimi naangalia sana.
Da.
Mimi nimeona vijana wengi sana sasa hivi wameanza kunichunia. Yaani wote wanatamani maisha nayoishi mimi. Mimi sasa nakula bata. Sasa hivi mimi na enjoy. Umeona, kwa sababu yule mwanamke ananizingatia nini Lakini yaani hilo nimeona sio kwako tu.
Ndio.
Leo ndo kuja kufunguka.
Ndio.
Yaani wewe umeshindwa kukaa nalo moyoni, umeumia, mwisho wa siku kaamua bora uje kunipelekea mwenyewe.
Ndio.
Ila wenzio wengine wakiniona tu wanajifanya wanapita huko, wamepita huko, wamepita huko, wamepita huko.
Ndio.
Sasa kwa taarifa yenu, au sio?
Baba.
Mnayoniombea haya ni kuti abadani.
Haya ni kutia badani mlokusudia hivi.
Ndio nakwambia.
Sawa.
Vijana sasa hivi bwana yaani wana tamaa sana, wana tamaa. Nakula machula na kula machula, hawana habari, hawaniambii chochote, hawaniambii hata siku moja huja kunishauri bwana kuna UTI, kuna gono. Lakini sasa hizi nimekaa sehemu nimetulia safi na salama, unaanza kujifanya mshauri. Ushauri mbona hujakuwa kipindi mwanzoni nafuatiliwa?
Wewe ndugu yangu,
Ti mtu anaona kabisa nimefika finali na shinda, unakuja unaanza kunishauri, unanishauri nini?
nakuheshimu, tunaheshimiana. Fainali yako itakupoza. Nakwambia ukweli, fainali yako itakupoza. Yule baba kwanza mimi namfahamu, yule muuni. Yule ana tattoo ujue, yule ana tattoo ya nini ujue ile? Ya nini ile? Ya nanga ile. Unajua tattoo ile ya nanga? Na tattoo ya nanga. Unajua watu gani wanachoraga tattoo za nanga? Ana ile kapa hapa kachola hapa, bibi na bwana ile wa hivi, kapa ile. Kachola hapa. Kachola meli. Hii. Yule mwenzo ana tattoo zote mbaya mbaya. Alafu kuna ile tattoo ya nini? NWO. Unajua ile NWO. Yaani hao watu wanaochoraga hizo tattoo niko hapa na yule baba ni ananyoa kipara, sijawahi kumkuta na nywele. Yule. Yule ananyoa vipara muda wote kwa sababu unamuonaga na kofia. Yule ana kipara muda wote. Ana tattoo hizi tatu. NWO, nanga, kapa. Tupo hapa. Wewe unachokitafuta utakipata. Usitutafutie ndugu lawama. Mimi Musa mwenzio nilikuwa naenda hapa mtaani kwenda kuangalia kama chochote kitu kinaweza kupatikana, ila Musa nikwambie tu ukweli, litakalo kukuta mimi nitakuwa niko lazi nalo lolote lile, na katika kitu ninachokiombea nikutane na video ya nikikutana na video yako ya moto kweli kweli Musa, na posti muda wowote saa yoyote, hata kama HD kinanifikia mimi saa 6 usiku fia mjini, naanza status Instagram, TikTok, Snapchat. Musa nakuposti, wallahi nakwambia nakuposti. Mimi mwenzio usinione hivi. Mimi hata niwaone wanawake kiasi gani, hata niwaone wanawake wengi kiasi gani, nikiambiwa mke wa mtu aka naijua mke wa mtu chu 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 sumu. Elea baba. Wewe unajua kula wanawake za watu? Sisi vijana wenzio tunafanyaje? Tunakuonea, umesemaje? Tunakuonea wivu, chuki na tamaa. Nipo hapa Musa. Ila nakuposti. Funga upepo mwanangu, wa mwisho mwisho huo. Ila nikiposti video yako najua utajiua.
Kweli nimwache wewe mama?